Niseme wazi kwamba hali ya usalama katika mtaa wa Kibo haiko vibaya sana. Hali ya mtaa iko vizuri tu kiusalama, lakini kubwa zaidi ya yote ni kuhusu kituo chetu cha polisi. Kituo hiki kimefungwa mwanzoni mwa mwaka huu ili kupisha ukarabati mkubwa ambao ufanane na hadhi ya kazi ya jeshi la polisi. Tumefikia hapa tulipofikia kwa sababu tulikiezua chote, lakini tumeshapaua tayari. Mpaka sasa zimetumika takriban shilingi milioni 4 kasoro kidogo, lakini ili tukamilishe choo nazo pia zinahitajika pesa kwa gharama kama hiyo hapo. Ndio hapo sasa kituo kitakuwa kimekaa vizuri. Kwa sasa huduma za kipolisi tunategemea sana kituo cha polisi Kimara, na nipende moja kwa moja niingie moja kwa moja kwamba tunamshukuru sana afande Hawa, anatupa ushirikiano mkubwa sana kama mkuu wa kituo pale, lakini pia tunamshukuru sana afande Lukumai ambaye ni polisi mkaguzi wa kata yetu ya Ubungo. Kwa kweli wanatupa ushirikiano mkubwa. Niombe basi kwa kupitia fursa hii, niombe ndugu zangu wa jeshi la polisi, kama itawezekana, wakati tunahangaika kukarabati hiki choo, ikiwezekana basi tupate hata maaskari wa kuweza kurudisha ulinzi hapa wakati taratibu nyingine zinaendelea za kukarabati na kumalizia hiki kituo, kwa sababu lengo letu tunataka tuvute umeme kabisa, kuwe na huduma ya maji na vile vile tukarabati ofisi ya mkuu wa kituo na vitu kama hivyo.
Katika maadhimisho leo ya siku ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa, sisi kama vijana tumeamua tufanye zoezi hili la kufanya matembezi ya amani ya kuhamasisha kumbukumbu ya Baba wa Taifa kwa kutembelea miradi ya kimikakati ambayo inatekelezwa na Chama cha Mapinduzi. Kwanza tumeliona hili kama nia njema ya kumkumbuka baba yetu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kuonyesha kwamba vijana ndio walinzi wa chama chetu cha Mapinduzi. Nafikiri serikali inafanya kazi nzuri, lakini pia niombe, nitoe wito kwa serikali yetu iongeze juhudi katika kuimarisha hichi kituo, kwa sababu kituo kikikosa, mtaa ukikosa kituo cha polisi, hali ya usalama kidogo inakuwa si nzuri. Japo wapo ulinzi shirikishi, tupo vijana ambao sisi ni walinzi wa chama na wananchi kwa ujumla, lakini pia serikali iongeze nguvu ili kituo chetu kiweze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Vijana kama tunavyosema, sera yetu ya chama chetu cha Mapinduzi inasema vijana ndio mlinzi wa chama. Kwa hiyo sisi kama vijana jukumu letu namba moja ni kuhakikisha tunajitokeza katika hivi vikundi ambavyo mabalozi wanaanzisha vya ulinzi shirikishi kutoka kulinda wananchi wetu. Lakini pia tulinde uhalifu. Sisi vijana tuwe ndo walinzi wa kulinda mmoja mmoja. Tukiona mtaani hakueleweki, mtu haeleweki mtaani, sisi ndo tuwe mstari wa mbele kuhoji na kutoa taarifa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Makuru Maeli, ni mwananchi wa mtaa wa Kibo. Kwanza nianze kuwashukuru na kuwakaribisha vijana wa Chama cha Mapinduzi na kuwapongeza kwa matembezi yao ya amani ambao wameleta. Wamekuja kuangalia utekelezaji wa ilani pamoja na kukagua mradi ambao unaendelea hapa mtaani kwetu, mradi wa kujenga ukarabati wa kituo cha polisi Kibo. Niseme kwamba ulinzi unaendelea kupitia ulinzi shirikishi ndani ya mtaa wa Kibo. Hatuteteleki kwenye swala la ulinzi. Tumeimarika. Changamoto ambayo tunaipata ni kwamba tunapompata mhalifu tunalazimika kukodi bajaji na kumsafirisha. Tunatumia gharama zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo imejitokea tangu kituo hiki kilipofungwa, lakini tunaendelea vizuri. Ombi langu kwa serikali na kwa wadau mbalimbali ambao wanatusupport mtaa wa Kibo, naomba wasichoke, waendelee kutusupport kwa hatua ambayo tumefikia, ni hatua nzuri na tunaelekea kumalizia, pamoja na maombi ambayo tumeshatuma taasisi mbalimbali pamoja na kwa viongozi wetu. Tunaomba waweze kututekelezea hilo kwa haraka ili tuweze kumalizia ujenzi wetu wa kituo cha polisi.